Dunia na maajabu yake bwana. Siku zote nakwambia kuwa kuna vitu viwili ambavyo haviwezi vikafichika, okay, ambapo yapo mapenzi alafu inafuatia pesa. Ni vitu ambavyo haviwezi vikajificha hivi, au sio? Yaani pale unapopata pesa hata uvae nguo chafu kiasi gani, kuna vitabia fulani fulani, au tunasema vihali ambavyo vitakuwa vinakujulisha mtu fulani ana pesa, lakini maisha anayoishi ni kama anaigiza tu, okay. Alafu mahusiano yapo hivyo hivyo. Tunaelewa kuwa walianza kina Vanessa na Jux, okay, shangazi, binamu, sijui nani, lakini ilikuja ikagundulika kuwa wawili hawa ni wapenzi. Wakaja Billnass pamoja na Nandy, okay, yes, walianza shemeji sijui nani moja mbili tatu, lakini mpaka muda huu hapa ni mtu na mke halali kabisa, maana walifunga ndoa mpaka kanisani pale, au sio? Siku ya leo bwana, mimi nataka nikusanue jambo fulani ambalo wana wengi walikuwa wanahisi tu, yani mbona fulani na fulani wa hivi, unaona, okay. Na pia kuna tetesi ambazo ziliwahi kusikika kuwa ni kweli walikuwa wanatoka kimahusiano, kimapenzi nini, lakini baada ya kukaa na wawili hawa, kila mtu kwa wakati wake, kila mmoja alikaa na kudai kuwa no, sisi ni wasanii ambao tunafanya kazi kwenye record label moja, so hatuwezi tukawa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini usiku wa jana, tuseme sio usiku, tuseme ni alfajiri ya Tanzania, okay, majira ya saa 10 alfajiri, star wa mziki wa hapa nyumbani, okay, ambaye ni Follow Bugatti Kapul Matete, CEO wa True Music. Mi namuita CEO kwa sababu ni jambo ambalo limezoeleka, lakini ukweli ambao hupo ni kwamba ile lebo bwana, mpaka muda huu kuna kautata fulani ambako kapo inashindwa kueleweka kuwa lebo ipo au haipo. Kutokana na nini? Kutokana na mvunjiko ambao ulitokea, okay. Yes, kuna vurugu ambayo ilitokea pale ambapo mpaka muda huu wasanii wote pande zote mbili au tuseme pande tatu hawataki kulizungumzia hili jambo, hawataki kuongelea hii issue ikoje, okay, hawataki kuweka ukweli bayana kama kisa ni nini ambacho kimesababisha kundi kuvunjika, okay, namaanisha Bana Ponga Family ilivunjika, sawa. Mimi namuita Follow CEO kwa sababu inafahamika ni hivyo, lakini kama inavyosadikika mpaka muda huu bwana, kuna wana ambao wanadai kuwa Young Fizz hayupo pale, ameshajiondoa tayari au alitimuliwa. Mimi nitatamani sana ukweli ufahamike, japokuwa ndo hivyo, pande zote tatu ndo kwanza wanatuficha. Tuachane na hilo swala, turudi kwanza kwenye issue ambayo tunakuja kuiongelea siku ya leo ya mahusiano, okay, ya Follow Bugatti Kapul Matete. Ni mwanetu fulani ambaye ukifuatilia exclusive interview zake alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuweka mahusiano yake kwa public. Anakuambia bana, mimi bwana nina mahusiano na bimdada 20, na mahusiano na bimdada 10, lakini ikafikia hatua akastop vitu kama hivyo. Baada ya kustop vitu kama hivyo, ni jambo ambalo liliwaacha watu kati. Je, mpaka muda huu hapa star ambaye ni Follow Bugatti Kapul Matete anatoka na mwanamke yupi? Okay, au ni nani ambaye anatoka naye kimahusiano? Follow Bugatti Kapul Matete ambaye ni CEO wa True Music, okay. Kupitia WhatsApp status yake aliweka picha ya Rebo, okay, ambapo aliweka status kama 4 hivi ambazo zinahusiana na bimdada huyo. Ya kwanza ilikuwa ikimuonesha Rebo akiwa na mdogo wake, okay. Alafu pale Follow Bugatti Kapul Matete akametupia caption ya kudai kuwa asante sana, kafika sasa etenja wangu, ambapo ukija kuangalia kuna kazi ambayo walifanya na bimdada huyu ambayo ilienda kwa jina la Etenja, okay. Etenja ilikuwa ni kazi nzuri sana ambayo ilikuwa na ujumbe fulani hivi, ambapo yani ndo vile nini mmekorofishana na mtu wako ambaye mnaishi naye, okay. Alafu ikatokea naweza kumwambia kwani wewe mwanamke gani? Mimi na mtu wangu ambaye naishi naye. Alafu mwanamke naye anakuambia kwani wewe mwanaume gani? Mimi na mtu wangu ambaye naishi naye, au sio? Yes. Alafu status ambayo ilifuatia pale, okay, ilikuwa ni screenshot ambayo bosi au tuseme CEO wa True Music ambaye ni Follow Bugatti Kapul Matete alichukua na kuposti. Okay, ni screenshot ambayo iliwaonyesha wakiwa wanaongea kwenye video call. Okay, ambapo aliipa caption ya kusema kuwa Mama kafika sasa, ebore kwa wangu. Sasa masuala ya kuitana wangu nini vitu kama hivyo, kuna wana ambao wanachukulia ni kawaida sana, ila kuna wengine wanachukulia mahusiano ndo hivyo yapo spidi sana zaidi. Kuja kuangalia ni vijana wa hovyo, tunasema jamhuri ya vijana wa hovyo 255. Alafu status ambayo ilifuatia pale ilimuonesha bimdada akiwa anatumia paja. Wanangu wa Dar es Salaam utasikia naomba kidali hapo. Sasa bimdada anafakamia kidali chake, alafu baada ya Follow Bugatti Couple Matete kuchukua screenshot hii, pia alibatiza caption ya du, utanenepa vibaya wewe. Atanenepa mara mbili, wakati Rebo ukiangalia ni mtu ambaye ana mwili, so tunasema hiyo ni kawaida sana. Caption ya mwisho kabisa ambayo ni caption mama iliyopostiwa majira ya saa 11 alfajiri na dakika 6, okay. Ina ujumbe kama huu hapa, okay. Tumeshaongea vingi kabisa mimi na Queen, alafu pale kuna emoji ya malkia, okay, tunasema emoji ya kofia ya malkia ile, au sio? Yes, alafu akamalizia na Rebo wangu. Caption kama hii hapa ni moja ya caption ambazo hazijawaelewesha mashabiki. Ni moja ya caption ambazo zimewaacha watu kati. Je, wawili hawa ni kweli mahusiano yao bado yapo, au wawili hawa mahusiano yao yalikufa? Yes, nini maoni yako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? So unaweza ka drop comment yako hapo down, na usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote na kile tutakachokuwa tukiupload au kuposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Ni mwanamboka underscore 255 kwenye mic. Bye.